Mirembe kiomwami, nakuja hapa kwa heshima ya familia. Nakuja hapa kama mbunge wa Funyula eneo la Busia. Nimekuja hapa na spika wa bunge la Busia. Mheshimiwa, acha tuwasalimie watu alafu niendelee.
Vandu wa Bungoma, Mungu ni mwema na kila wakati. Sisi ni watu kutoka, tumeshikilia Busia kutoka Osieko kule chini, tumekuja mpaka huku Changara kule kwa mlima, na tumesema tumekuja kusindikisha kuambia rafiki yetu Wangamati pole, na zaidi ya pole pia tumekuja kusema kwamba sisi kama Waluhya tuko nyuma ya Sifuna. Mungu awabariki.
Wajua Busia tuna bahati, sisi ndio tulizaa Linda Mwananchi ikiwa chini ya seneta wetu Edwin Sifuna. Tukikuja hapa siku ya leo, nakuja kuhakikishia watu wa Bungoma na watu wa Kenya kwa ujumla, kama sisi watu wa Busia tukiwa anzilishi wa Linda Mwananchi, tutatembea na kijana wetu Edwin Sifuna mpaka mwisho. Na tunaomba viongozi wote wa hapa Bungoma, viongozi wa hapa Western, wakati ndio huu, yule ambaye hatasimama na kijana wetu Edwin Sifuna, huyo ndiye atakuwa adui wa Waluhya na adui wa Kenya. Tunaomba watu wa Bungoma muachilie Edwin Sifuna, twende naye nchi yote ya Kenya. Na tunataka kuambia hii serikali ambayo iko hii, mambo ya uongo ya kila siku, tumetenga, tumepanga, tumefanya hii, sasa inafika kikomo, inafika kikomo. Asante sana kwa rafiki yangu, poleni, pole tena, Mwenyezi Mungu abariki. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Didmus Barasa. Yeah. Didmus Barasa. Ni Josh. Bas.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo, family ya mzee Patrick Wangamati ambaye ametuacha sisi wote siku ya leo. Kanisa letu la Katoliki ne bamenya bosi, tumsifu Yesu Kristo. Mimi.